Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Sullivan Provost Boys Secondary School iliyoko Kibaha mkoa wa Pwani ni shule ya bweni ya wavulana. Inatangaza nafasi za kupokea wahamiaji kidato cha kwanza mpaka cha nne kwa mwaka 2024. Interviews zinaendelea kufanyika kila siku kuanzia saa 3 asubuhi.
Naam, baada ya dirisha dogo la usajili kuweza kufungwa, lakini bado Simba wao bado hawajamaliza, wameweza kutambulisha mtu mwingine hii leo ndani ya squad ya Simba Sports Club. White majira ya saa 10 wanakwenda kumtambulisha mchezaji mpya ndani ya Simba Sports Club, na si mwingine Edwin Charles Balua ndiye mchezaji mpya wa Simba Sports Club ambaye amesainiwa kutoka Tanzania Prisons. Namna ambavyo amekuja ndani ya Simba Sports Club, inasemekana dili lake lishakwisha kumalizika, lakini hii leo ndio amekwenda kumtambulisha ndani ya Simba Sports Club. Na taarifa zilikuwa zinasema kwamba Edwin Charles Balua alikuwa anawaniwa pia na Young Africans, lakini Young Africans walivyogundua kwamba tayari Simba ashakwisha kumalizana na Edwin Charles Balua, wakaona si vyema basi kuendelea kuweza kumshawishi kuweza kutua Jangwani, na ndo hivyo Simba washakwisha kumtambulisha na ameweza kusainiwa ndani ya Simba Sports Club. Nikupitishe kwenye historia fupi ya Edwin Charles Balua ambaye amezaliwa tarehe 8 ya mwezi wa 8 mwaka 2001. Kwa mpaka hivi sasa ninavyozungumza ana umri wa miaka 22. Na huyu mwamba anatumia sana mguu wa kushoto, left footer, kwa namna ambavyo anacheza. Na faida ambayo anakwenda kuipata Simba, huyu mwamba ana uwezo wa kuweza kucheza beki asilia, beki wa kushoto, lakini pia ana uwezo wa kucheza kama kiungo au kama winga. Yaani unaweza kusema ni mchezaji, yani ni modern football player, ndio Edwin Charles Balua, namna ambavyo anaonekana kwenye uwanja kulingana na majukumu tofauti tofauti anavyosaidia timu yake kwenye kila nyakati, kwa sababu anatumia mguu wa kushoto, lakini pia akipanda juu zaidi anaweza kuwa kama kiungo, na akipanda juu zaidi anaweza kuwa kama winga wa kushoto. Kwa hiyo ni mtu hatari zaidi ambayo Simba Sports Club amekwenda kumpata. Faida nyingine ambayo anakwenda kuipata, tukitazama kwenye takwimu ndani ya timu yake ya Tanzania Prisons, timu ambayo ya awali ambayo amepita, aliweza kucheza mechi nyingi zaidi na akaweza kuifanikisha timu yake kuweza kushika nafasi ya 9 mpaka hivi sasa kwenye ligi kuu ya NBC wakiwa washakwisha kucheza michezo 14. Na huyu mwamba bwana, mbali yeye ni asili yake ni mlinzi, lakini kwenye kushambulia naye pia yupo, na ndio maana nakwambia huyu ni modern football player na bado ni kijana zaidi, ana kasi, ana nguvu, ana utulivu na timing ya kutosha zaidi. Tumeona kwenye ligi ana mabao mawili tayari ambao ameshakwisha kuwafunga akiwa na waajiri wake wa zamani Tanzania Prisons. Lakini pia kitu kingine ambacho kizuri kutoka kwake na Simba atakwenda kufaidika naye kwa sababu pia ni mzuri zaidi wa kuweza kutumia mguu wa kushoto hususani kwenye free kick. Tayari ana goli la free kick, yani mipira ya kutengwa ile, pia ni fundi sana kuweza kuipiga, maana kwenye ligi ni wachache zaidi ambao wamefunga kupitia free kick goals. Anaongoza Stephane Aziz Ki akiwa amefunga mabao matatu, lakini mwamba naye ameweza kufanikiwa kuweza kufunga bao moja. Kwa hiyo Simba Sports Club pia wanapata faida ya kuwa na mchezaji ambaye ni fundi, anaweza kuweza kupiga mipira iliyokufa na akatengeneza madhara moja kwa moja kwenda kambani. Ni mchezaji wa Simba Sports Club hivi sasa ambaye tayari ashakwisha kutambulishwa ndani ya Simba Sports Club. Kwa hiyo ni mchezaji ambaye mzuri Simba ameweza kumpata, atawasaidia kwenye mambo mengi zaidi, hususan ni kijana. Kwa hiyo pia ni potential kwa upande wa Simba Sports Club. Sasa tuweze kutazama nafasi yake iko wapi ndani ya Simba Sports Club. Kama ambavyo anafahamika, yeye mara nyingi anacheza upande wa kushoto. Tuanzie kwenye ulinzi upande wa kushoto ndani ya Simba. Ana uwezo wa kuweza kumtoa Mohamed Hussein Zimbwe Junior au ana uwezo wa kuweza kumtoa Israel Patrick Mwenda kwenye michezo ya hivi karibuni, hususan tunamwona akiwa anacheza.
Lakini sio mbaya kwa upande wake namna gani ambavyo atajipanga vizuri kuhakikisha kwamba anakwenda kupokea maelezo au maelekezo kutoka kwa kocha wake Benchikha anayokwenda kumpatia ili aende kuyatekeleza ipasavyo ndani ya Simba Sports Club. Nafasi bado anayo, jukumu ni lake kuwa mtulivu, kuwa na nidhamu, kuona namna gani ambavyo atakwenda kufundishika na namna gani ambavyo atakwenda kuisaidia timu yake ya Simba Sports Club. Umri bado unaruhusu. Kwa hiyo Israel pia anacheza mguu wa kulia, anaweza kucheza kama as namba 2 au as namba 3. Kwa hiyo ujio wa Balua ndani ya Simba Sports Club itakwenda kutengeneza pia challenge kwa Mohamed Hussein Zimbwe Junior kuona namna gani ambavyo atakwenda kupambana ili vijana wasiweze kuchukua nafasi mbele yake. Lakini pia tukirudi katika eneo la wings kwa upande wa Simba Sports Club, hapa pia ndo kuna kazi kubwa kwelikweli. Yupo Jose Luismiquissone, sometime anakuwa na change pamoja na Somba Onana, lakini pia yupo Kibu Dennis katika eneo hili la wings, winga wa kushoto, sometime Kibu Dennis naye pia ana change. Kwa hiyo ni changamoto pia ambayo anakwenda kuipata Edwin Charles Balua, lakini kwa sababu ni modern football defender, namna ambavyo anacheza hayotompa changamoto zaidi. Akipatiwa nafasi huenda akaonesha kama vile ambavyo alionyesha akiwa Tanzania Prisons, kwa namna ambavyo amesaidia timu yake mpaka hivi sasa iko nafasi ya 9. Lakini huyu mwamba bwana, nikupitishe kwenye historia kidogo, ameshakwisha kupita kwenye kikosi cha under 20, yani cha timu ya taifa. Ameweza kucheza bwana chini ya umri wa miaka 20 katika ukanda wa CECAFA na ameweza kuisaidia timu kuweza kupata mafanikio. Kwa hiyo kwa upande wa experience si mbaya sana, kwa sababu ni kijana mdogo, ana umri mdogo, miaka 22, ni potential kwa upande wa Simba Sports Club. Inategemea namna gani ambavyo atakwenda kumtumia kuhakikisha kwamba wao wanakwenda kujipatia fedha, lakini pia kwenda kujipatia mahitaji muhimu au faida muhimu ambayo alikuwa anaitarajia kutoka kwake. Kwa hiyo ni usajili mzuri sana wa Simba Sports Club. Kama ambavyo narudia kusema, huyu Edwin Charles Balua ni modern football defender. Modern football defender, yani ni beki wa kisasa, ana vitu vingi zaidi ambavyo anaviofa kwenye timu na timu ikapata faida kubwa kweli kweli. Kwa hiyo na imani Simba walitazama hilo kwa jicho la tatu, kwa sababu walikuwa wanapimana uzito na watani wao Young Africans, lakini wao wameibuka kidedea kwenye hili. Inasemekana ni jambo zuri na walifight kwa kiasi kikubwa kuweza kumpata Edwin Charles Balua kutoka Tanzania Prisons. Kwa jukumu lake ni kuweza kuona namna gani ambavyo atakwenda kupambana kuweza kuipambania namba chini ya kocha Benchikha. Atakapopatiwa namba basi aweze kuprove namna gani ambavyo wana Simba wamemhangaikia kuweza kumrudisha, kuweza kumuingiza au kuweza kumsajili ndani ya Simba Sports Club. Kwa hiyo hizi ndio taarifa za punde ambazo tumepokea hivi sasa baada ya yeye kuweza kutambulishwa, na imani dondoo ambazo nimekupitisha, historia zake fupi kidogo, namna ambavyo umezifahamu, takwimu zake ambazo ametoka nazo Tanzania Prisons, umepata kuelimika juu ya hilo. Cha msingi mimi naitwa Clinton F. Keyboard and Sabo Machinable Computer. Endelea kusubscribe YouTube channel yetu kuweza kujihakikishia kuwa mwanafamilia wa J&R Mtita TV, rafiki namba 1 wa burudani na michezo. Nikumbushe kwamba tunapewa nguvu kubwa sana na J&R Mtita Unisex Saluni. Tembelea katika ukurasa wa Instagram @official J&R Mtita Unisex, itakuwa ni vyema zaidi. Ladies and gentlemen, leo niko hapa kuweza kuwatambulisha ofisi yetu mpya. Ni chimbo letu jipya la J&R Mtita Unisex Saloon. Kama unatoka Toangoma, kama unatoka Mbagala unaelekea Kigamboni, au unatoka Mkuranga Kongowe kuelekea Kigamboni, fika maeneo ya Big Shangwe, ndipo ambapo ofisi yetu mpya ilipo. Ikiwa umetoka Kigamboni ama feri kuelekea Kibada, kuelekea Kongowe, kuelekea Mbagala, shuka kwenye kituo cha Big Shangwe. Ukifika hapa ndipo utakapoona ofisi yetu kubwa ya J&R Mtita Unisex Saluni ndani ya Shell ya Camel Oil. Ndipo ambapo utakwenda kupata madini ambayo yanakwenda kukutengenezea engo za wewe mteja wetu kuweza kupendeza. Bei ni nafuu sana kama ambavyo nafahamu, ni nguvu ya buku mbili tu, lakini wale wenzangu na mimi kuosha ni bure, yani free watch. Haya ni mandhari ya ndani, na hapa unavyonitazama Ni sehemu ya furniture za kisasa za wateja wetu kuweza kusubiria huduma endapo foreni inatokea. Hii ni meza special kwako wewe mteja wetu kwa ajili ya kuweza kupata huduma bora zaidi. Lakini pia tuna seti kwamba kila table ya mteja wetu ana TV ya kuweza kutazama kipindi chochote kile ambacho anahitaji. Kwa wale wenzangu na mimi wapenda michezo, unaweza kutazama michezo ya hapa nyumbani Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania. Mbali na hilo, tuna vifaa vya kisasa zaidi, na hii ni mashine. Mashine hii ni ya kimataifa, ni wireless mashine, ndizo tunazozitumia hapa kuweza kupatia wewe huduma bora zaidi. Hizi mashine hata umeme ukikatika, wala sisi sio shida zetu. Mbali na hilo, tuna wataalamu ambao wamebobea zaidi kuweza kutoa huduma bora zaidi ya kuweza kuzingatia engo. Hapa tunasema bei za kizawa, karibu pendeze.